Asante kwa kuungana nami tena hapa katika Viwanjani ya Clouds Habari. Mimi naitwa Jacob Mbuya na Viwanjani leo tutabakia hapa hapa jijini Dar es Salaam kuangalia baadhi ya viwanja, nini kinakachoendelea huku. Uongozi wa klabu ya gofu ya Lugalo kupitia mwenyekiti wake Brigadia Jenerali mstaafu Michael Luwongo umetangaza kusimamisha shughuli zote za michezo klabuni hapo mpaka taarifa maalum itakayotolewa na serikali. Taarifa kamili tunaungana na Priska Kishamba.
Mabingwa wa jumla katika mashindano mbalimbali ya gofu hapa nchini, klabu ya Lugalo leo imetangaza rasmi kuunga mkono jitihada za serikali katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona vinavyosababishwa na ugonjwa wa COVID-19 kwa kusitisha shughuli zote katika klabu ya gofu ya Lugalo. Akiongea na Clouds TV, mwenyekiti wa klabu hiyo Brigedia Jenerali mstaafu Michael Luwongo amewataka wachezaji wote wa gofu kujikinga na maambukizi hayo kwa kuacha mazoezi hadi hapo watakapotoa taarifa rasmi kurejea kwa shughuli mbalimbali.
Wacheza gofu wote ambao wanaotumia uwanja ule, hii ni pamoja na wengine wote wanaopata huduma zinazopatikana pale katika uwanja wa gofu, kuwa tumeufunga kwa muda shughuli zote kuanzia za mazoezi, mashindano, huduma zingine ambazo zinapatikana kutokana na uwepo wa hawa wachezaji pale. Kwa tunapenda tuombe radhi
Mwenyekiti huyo wa Lugalo hakuishia hapo, alitoa fursa hiyo pia kuwaomba wachezaji wajilinde kwa kukaa mbali na mikusanyiko.
wachezaji na wanachama wote watakapokuwepo huko wazingatie yale maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya jinsi ya kujikinga. Lazima tukubaliane kuwa hali si mzuri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwasisitizia wenzangu golfers wote wawe makini na huu ugonjwa, tusichukulie mzaha.
Uongozi wa klabu hiyo utasubiri tamko la serikali ndiyo shughuli zitarejea rasmi kama zamani.
Asante Priska, na tuelekee huko jijini Milan nchini Italia. Miongoni mwa maingizo mapya kabisa katika klabu ya AC Milan msimu huu dirisha dogo ni Ibrahimovic Zlatan ambaye ameona kwamba huenda akaihama klabu hiyo kutokana na mambo yanayofanyika katika klabu hayo hayampendezi. Taarifa kamili anakuja nayo hapa Master Tindo.
Mshambuliaji wa AC Milan Zlatan Ibrahimovic yuko mbioni kuihama timu hiyo kutokana na kutopendezwa na yanayofanywa na uongozi wa juu wa klabu hiyo. Kwa mujibu wa La Gazzetta dello Sport, Ibrahimovic ambaye yuko Sweden, ambako raia wa nchi hiyo wamezuiwa wasitoke nje kutokana na uwepo wa virusi vya korona, ana furaha tangu uongozi wa juu wa klabu ya Milani ulipomtimua mkurugenzi wa ufundi wa timu hiyo Zvonimir Boban. Boban ndiye aliyefanya juhudi kubwa za kumrejesha Ibrahimovic Milan, na kwa mujibu wa taarifa, msimu ujao walitaka kuunda timu ya kumzunguka mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 38. Zlatan ambaye amefunga magoli 4 katika michezo 10 aliyochezea Milan tangu alipojiunga nayo mwezi Januari akitokea LA Galaxy ya Marekani, anahofu kuwa huenda Paolo Maldini naye atafukuzwa kazi kutokana na kuwa karibu na Boban, ambao wawili hao hawakuendana sawa na mkurugenzi mkuu wa timu hiyo Ivan Gazidis anayedaiwa kufanya mambo yake kwa siri. Boban alifukuzwa kazi kutokana na kumshutumu Gazidis kwa kufanya mawasiliano ya siri na kocha Ralf Rangnick ambaye anatajwa atakuwa kocha mkuu wa Milan msimu ujao.
Nakushukuru sana Master Tindo kwa taarifa yako ambayo inatukamilishia Viwanjani na kadhalika natukamilishia Clouds Habari usiku huu. Mimi naitwa Jacob Mbuya, asante sana Godfrey Kusolwa, asante sana pia wewe kwa kuamua kuichagua Clouds TV. Usiku mwema.